Yep, so kutokea kwenye official post ya LinkedIn, kwenye page ya WordPress wamefanya update mpya ambayo update tunaiona hapa ni kwamba wametoa uwezo wa WordPress kurun kwenye browser automatic bila kuinstall chochote. Zamani tulikuwa tunatumia XAMPP, lakini baadaye tukaja kutumia WordPress Studio. Kwa sasa hivi sasa unaweza ukarun WordPress kwa kutumia kwenye browser direct. Yaani unaweza ukarun WordPress kwenye browser. Kwa hiyo ambacho unakifanya, unatembelea my.wordpress.com ambao ni link wameiweka hapa. Tukipitia kwenye post yao wanasema kwamba WordPress now runs entirely in your browser. It gives you complete private WordPress environment with no sign up, no hosting plan needed. Everything just stays on your device. You can use it to write, learn, experience, experiment and build pre-configured apps like personal CRM or RSS reader. Kwa sasa hii inakusaidia kwamba unakuwa na uwezo wa kufanya testing za WordPress, vitu ambavyo una expect kuvifanya baadaye bila hata kuinstall chochote. So ukitembelea kwa mfano my.wordpress.com kama unavyoona hapa, mimi nilikuwa nishai test. Yes, so unaona iko namna kama hii. So for the first time utainstall inakuwa namna kama hii, then ukisha start inakuwa kama namna kama hii. Kwa hiyo utainstall bila kuwa na hosting, bila kuwa na chochote. Okay? So ambacho utakifanya, unaweza access pia dashboard ya admin. Okay? So tunaweza tuka access dashboard ya admin kwa ku let's check it out this, okay? Umeona ambapo hapa inatuonyesha data zetu, information zetu zote, lakini pia nina uwezo wa ku login as admin. So if I do like here nitapata admin. Umeona umenipa access ya admin ambayo tayari inakuwa hapa. So pa user inakuwa admin, ni password inakuwa ni password. Sasa kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hii WordPress inakuwa installed kwenye kompyuta yako. Kwa hata kama password hii unaona ni kawaida, ina maana hawezi kutumia mtu mwingine. Lakini pia ukibadilisha PC itabidi ufanye installation upya. Ndio maana hii nikiweka hiyo password, WordPress dashboard inafunguka vizuri. Kwa hiyo ninaweza nikaendelea kufanya kazi kawaida kama tulivyokuwa tunafanya kwenye XAMPP au kwenye hosting au kwenye nini. Kwa wale ambao wanahitaji kufanya testing ya new features kwenye website zenu, mnaweza mkawa mnatumia hii option. Lakini ukishamaliza kutengeneza kila kitu chako hapa, una uwezo wa kuexport hii ukailink na domain. Sasa tunakasema ukaihost. Kwa mfano ukiangalia hizi menu ambazo zimewekwa hapa, umeona nikiklik hapa naona kuna some information has load hapa. Okay. By the way, let's test this. Kuna information ambapo unaweza uka export all of the information ya website yako. Okay? So unaweza uka export. I hope hazifanyi kazi kwa sababu tuna screen record, so hizo ni secure. So mtu akipata hizo anaweza akadeploy website yako. So browser inakuwa automatically ina feature zile details. Kwa hiyo nikiwa si record nitaona option ya database, lakini pia na jinsi gani naweza nika migrate website yangu kuitoa hapa na kuipeleka kwenye hosting. Nadhani hii ni nzuri kwa sababu mwanzoni XAMPP ilikuwa inachanganya watu, lakini pia na WordPress Studio somehow ilikuwa ina a lot of configurations, lakini kwa sasa hivi direct from your browser unaweza ukarun na ukatesti WordPress. Tell me in the comment section below what do you think about these major updates ambazo zimetokea kwenye WordPress. Lakini pia kusahau, tukiangalia as long as huu muda na rekodi hii video, wanasema kwamba WordPress 7.0 beta is available. So version 7.0 iko tayari kwa ajili ya matumizi. So nadhani itakuja na next new cool features kama WordPress. So hapo unaweza ukacheki website yako ukapreview kila kitu na kila kitu inakuwa live. Tell me in the comment section below what do you think about this major update which has been made by WordPress. Unless otherwise, let's meet into another video.